Moja kwa moja basi, mpendwa msikilizaji, kwenye Pitapita za kwangu, na kidogo tu niangazie nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Nilianzia hapa jijini Nairobi, eneo la Mlolongo, Machakos County, ambapo kuna jamaa mmoja hapa alisutwa vikali na wenzake alipopatikana akivuta sigara kisiri siku chache tu baada ya kudai kwamba ameokoka. Wewe umeokoka, mbona unarudia sigara? Kwani sigara ni chakula? Hapana. Mbona? Achana na hizo bana. Kwa hiyo basi jamaa akamsuta akamwambia, wewe ni kuchezea Mungu, unachezea Mungu. So sijui jamaa kwa kumsuta hivyo walimsaidia au la. Maana walienda wakampigia kelele. Sometimes wokovu haya, semi kitu. Yalifanyika wapi? Mlolongo, Machakos. Nikatoka kule nikaenda mpaka Kamburu, eneo la Embu, ambapo siku na jamaa mmoja kutoka hapa alizabwa kofi na mkewe baada ya kufumaniwa akizungumza kwa simu na mpango wake wa kando usiku wa manane. Yaani wewe mmelala alafu naamka, unaacha mke wako kwa kitanda, unaenda pole pole, unakanyaga kidogo kidogo, si kubwa kubwa, unakanyaga zile ndogo ndogo, step ndogo ndogo, unaenda unajificha pale kwa corner sitting room. Sasa walipoanza kuongea, akasahau kwamba alienda aongee dakika chache, akaongea kwa muda mrefu. Alipoongea mke wake akashindwa, mume wangu ameenda kwenda kumtafuta, akapata hey, kumbe anaongea na mpango kwa simu usiku wa manane. Surely siuheshimu mke wako, sikuwe mwaminifu tu kwa ndoa yako. Haya, sasa hiyo ni kutaka kuharibu ndoa yako tu ukiona mwenyewe. Haya, nimachia pale. Nimalizie katika eneo la kule Chepalungu kule Bomet, kule Chepalungu Bomet, ambapo basi kuna waumini wa kanisa moja hapa walimtandika jamaa mmoja kwa kuiba pesa walizochanga. Inadaiwa kwamba jamaa huyo alikuwa akihesabu pesa hizo za mchango alipogunduliwa kuwa anaficha noti kwenye soksi zake. Kwa hivyo jamaa anahesabu tu pesa, akiona wamuoni anaficha kwenye soksi, anasahau kuna CCTV kwa kanisa. Ujinga ni shetani, naye ni ujinga. Anapatianga watu ujinga mpaka mtu anadhani haonekani. Kwa hivyo jamaa anaficha pesa kwa socks, anachukua zile noti kubwa kubwa anaweka kwa socks. Na watu wanachanga pesa ili wapate kujenga kanisa, na wewe ndio huyo unaiba pesa. Ni kama tu vile watu wanaiba pesa za serikali wakati zinatolewa zisaidie corona, wengine wanaweka kwa mfuko, wanajenga manyumba na kadhalika. Ai, sasa na yeye wakitaka kujenga kanisa unaweka kwa socks, hata za kanisani, hata una heshima na pesa kanisani. Hai. Kwa hivyo alikula viboko, akasema hapa si mambo kwa imani, watu wa kanisa na iwe funzo kwake na wengine wenye tabia kama hiyo, maombi pamoja na viboko akule. Anyway, yalifanyika wapi? Chepalungu, eneo la kule Bomet. Ndio Pitapita za kwangu asubuhi ya leo. Make sure umesubscribe kwenye channel hii Victor Mandala. Enda tu pale tafuta Victor Mandala, Pitapita za kwangu, alafu utapata mojawapo kama ya leo. Alafu ukishaipata chini ya video mojawapo utapata neno subscribe, click kwa subscribe. Ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, alafu kando yake kuna kaalama ka kengele hivi, una click kwa hiyo alama inaitwa notification bell, ndio kuwe notified every other time tukiweka jambo kwenye mtandao huu wa YouTube. God bless you. Make sure you subscribe, click notification bell na share link ya ujumbe huu. God bless you. Ni Victor Mandala hapa. Mungu akutende wema. Shalom.